Naam, ni Jumamosi ya mwisho ya mwezi huu wa tano. Unatutizama ukiwa wapi? Tueleze kupitia mitandao yetu ya kijamii. Naitwa Wanjiru Mbugua na mtangazaji wetu wa ishara hivi leo ni Byron Abuli. Kenya na Slovenia zimekubaliana kutekeleza juhudi za kuendeleza biashara na uwekezaji ili kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa pamoja na kuimarisha amani na usalama katika kanda hii. Kwenye mkutano wao katika ikulu ya Nairobi, Rais William Ruto na mwenzake wa Slovenia Natasa Musar, viongozi hao walisema kuna haja ya kudumisha amani katika eneo la upembe wa Afrika na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rais Musar, ambaye pia ni rais wa pili wa Slovenia kuzuru Kenya, atakuwa mgeni rasmi kwenye maadhimisho ya siku kuu ya Madaraka katika kaunti ya Homa Bay siku ya Jumapili. Giverson Maina na maelezo zaidi.
Rais William Ruto siku ya Jumamosi alikuwa mwenyeji wa Rais wa Slovenia Natasa Musar katika ikulu ya Nairobi kwa mazungumzo ya pande mbili. Hii ni mara ya kwanza kwa rais wa Slovenia kuzuru humu nchini tangu kuanzishwa kwa uhusiano wa kidiplomasia kati ya nchi hizo mbili miaka 21 iliyopita. Rais huyo alikagua gwaride la heshima kabla ya kufuatiliwa kwa mizinga 24 kwa heshima yake. Viongozi hao wawili walifanya mazungumzo ya pande mbili yaliyodumu kwa muda wa saa 1 na kupelekea kutiwa saini kwa mikataba kadhaa ikiwa ni pamoja na mkataba wa maelewano kuhusu mashauriano ya kisiasa.
To provide institutional support of our growing partnership, we have signed a memorandum of understanding on political consultations, which will establish a framework for regular diplomatic dialogue and consultations on bilateral, regional, and global issues of mutual interest.
Rais Ruto alijadiliana na mwenzake wa Slovenia kuhusu ushirikiano kati ya mataifa hayo mawili kuhusiana na masuala ya udhabiti wa kanda hii, hasa vita vinavyoendelea nchini Sudan na Sudan Kusini vilivyopelekea kuuawa kwa maelfu ya watu.
I did also bring to Madam President's attention that the real big problem that we have is in the Sudan, where war rages unabated. There are two generals that have no regard for human life, and the war in Sudan is heading towards carnage, and it is already in the realm of a human catastrophe, and that all levers need to be pulled regionally and globally to stop the carnage, the human suffering, and the tragedy that is unfolding in the Sudan.
We both believe in multilateralism. The world is having a lot of problems nowadays. And believing in United Nations and international law and humanitarian law, this is something very close to my heart, and I know it's very close to the heart of your president as well.
Pia alielezea kujitolea kwa taifa hili kushirikiana na Slovenia kufanikisha maendeleo, masuala ya hali ya hewa, amani na ustawi. Rais wa Slovenia ambaye yuko nchini Kenya kwa ziara rasmi ya siku 3 anatarajiwa kuwa mgeni mashuhuri katika sherehe za Madaraka katika kaunti ya Homa Bay hapo kesho. Giverson Maina, Dira ya Magwiji, Ikulu ya Nairobi.